Ningetoa pongezi sana sana kwa wale ambao tumeshirikiana nao mpaka tukafika wakati huu wa kuanza mashindano yetu kesho ya vijana wa umri wa miaka 17, chini ya miaka 17, ambayo ni mashindano ambayo itakuwa qualifier ya kutoa wale washindi ambao watashiriki katika mashindano ya AFCON mwaka ujao hapa Tanzania. Ni jambo la muhimu Tanzania kuandaa mashindano ya Afrika. Ni nchi ya kwanza katika East and Central Africa yetu ya East Africa kuandaa mashindano ya aina hii. Ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa juhudi ambao wamefanya kushirikiana na TFF na wananchi wote kwa jumla kufanya haya mashindano ya qualifier ya CECAFA hapa Dar es Salaam. Sisi kama CECAFA tumeshirikiana na TFF kwa mambo mengi kuona kwamba haya mashindano ya vijana ya umri wa 17 imeendelea sawa sawa. Mpaka wakati huu tumekuwa na heka heka hapa na pale. Hata katibu mkuu wa TFF, mwenyekiti wao TFF wanashughulika kwa mambo fulani kuhakikisha kwamba haya mashindano imeenda kwa njia ya utaratibu. Tunawapongeza UEFA, CAF kwa kupatia sisi hii nafasi kuandaa haya mashindano. Wakati tulikuwa katika kikao yetu ya CECAFA, TFF wakasema vile wanaandaa mashindano ya mwaka ujao, hii iwe rehearsal. Na rehearsal ni kusema kwamba kujipanga kwa mtihani mwenyewe mwaka ujao. Kwa hivyo maandalizi imeenda mzuri. Jana tumekagua viwanja, tumeangalia hoteli, mpaka wakati huu hakuna timu ambayo inalalamika kwa chochote. Tumejikaza na TFF pamoja kuona kwamba usafiri, malazi, viwanja, kila kitu iko sawa sawa. Vile Bwana Ndimba amesema viingilio iko chini. Mashabiki wakuje. Kama juzi niliona uwanja ulikuwa umejaa. Uwanja ulikuwa umejaa. Tupate tu nusu ya hiyo kwa haya mashindano ya vijana. Ndio wachumuike pia wajue kwamba wanaangaliwa, wanashangiliwa. So tufanye bidii kama waandishi wa habari, ndugu zangu. Mimi ni ndugu yenu kwa upande wa waandishi wa habari, pande nyingine uongozi kidogo. Tufanye bidii, tuhamasishe watu wakuje kwa uwanja. Haya ni mashindano makubwa. CAF ione kwamba sisi pia tuna watu kwa uwanja, wasije wakasema watu hakuna kwa uwanja. Kwa hivyo mhamasishe watu, mfanye kila mbinu watu wafike uwanjani.